Kikao cha 12 cha dharura cha wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Nchi za Afrika kinafanyika Niamey, Niger. Nini matarajio ya kikao hichi na malengo ya kikao hicho? Nimemtafuta tena Francis Daudi atueleze.
Sasa tuangalie ni matarajio ya Afrika baada ya mikutano hii, mkutano huu ambao unazungumzia eneo huru la biashara la Afrika. Matarajio ya kwanza kabisa ni kwamba bara la Afrika sasa litaweza kukuza biashara ya ndani ya bara la Afrika kutoka ile asilimia 15 ambayo nilikuwa naeleza mpaka asilimia 52 ifikapo mwaka 2022. Lakini mkutano huu na malengo yake, ushirikiano huu unaenda sasa kulifanya bara la Afrika kuwa bara ambalo linazalisha bidhaa za kiviwanda na bidhaa za kilimo ambazo zitakuwa zinatumika ndani ya Afrika. Afrika itakuwa ni kama vile eneo la uzalishaji. Kwa hiyo mataifa mengi yanayoendelea yataitegemea Afrika katika kupata bidhaa zake mbalimbali. Lakini jambo lingine ni kwamba mkutano wa namna hii ambao unalenga maendeleo ya kiuchumi utapunguza sasa kodi ndani ya Afrika kwa asilimia 90. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nchi zetu za Afrika zitanufaika kufanya biashara na hata wafanyabiashara wetu na wajasiriamali wetu wataweza kuwa na uhuru wa kuzunguka ndani ya Afrika na kuendelea kufanya biashara. Lakini jambo lingine ni kwamba itapunguza umasikini, hasa umasikini wa vijijini. Tunasema maeneo ya vijijini ambao tunasema ni rural poverty level ile itapungua kwa sababu masoko yatakuwa ni makubwa sana. Kila wakulima wamekuwa wakikosa maeneo ya kuuza bidhaa zao kwa sababu masoko kati ya vijiji na miji yamekuwa ni magumu sana, lakini sasa Afrika nzima itakuwa imeunganishwa. Kwa hiyo tunafikiria kwamba biashara itasaidia kushusha umasikini katika maeneo ya vijijini, lakini pia kutakuwa na soko moja la anga. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kutoka katika nchi moja kwenda katika nchi nyingine.